Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nashhadu annahu adda al-amana وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني في الله، ndugu wapenzi watazamaji ambao hivi sasa mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV. Awali ya yote ama baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma zimuendee nabii umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu adhim, na hasa tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na masala ya tiba. Na leo biidhnillahi taala tutamzungumzia jini anayefahamika kwa jina Ghul. Ni jini wa chuma ulete, ni jini ambaye amewatesa sana wafanyabiashara. Mtu anajikuta anauza sana min tului lfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linapochomoza na mpaka linapozama kauza sana, lakini anapokaa kufanya mahesabu, yale mahesabu hayalingani na kile alichouza. Wakati mwingine anaweza akadhani kuna watu wamemuibia katika hali ya kawaida, akawa ni mtu wa kugombana na wafanyakazi wake, lakini maskini ya Mungu, wafanyakazi kumbe hawahusiki katika hilo. Anayehusika ni jini anayeitwa Ghuli, au unaweza ukamuita kwa lugha ya kienyeji chuma ulete. Na jini huyu mara nyingi hutumiwa sana na wachawi, na mtu anaweza akadhani kwamba hawa majini wa chuma ulete wameibuka zama za hivi karibuni, lakini hapana. Hata katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuweko hawa jini wa chuma ulete. Tunapomzungumzia jini huyu wa chuma ulete, tunakutana na hadithi alladhi akhrajahu al-Mahamili, hadithi ambayo ameikharij al-Imamu al-Mahamili an Abi Ayyub al-Ansari, kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu. Abi Ayyub al-Ansar anahadithia, anasema kana lana tamru fi sahwa, tulikuwa tumehifadhi tende katika mfuko au katika ndoo. Fakuntu arahu yanqusu kulla yaumin. Abi Ayyub anahadithia, nilipokuwa nikizichunguza tende zile nikawa naziona zinapungua kila siku, min ghairi an na'khudha shay'an, pasina sisi wenyewe kuchukua chochote kwenye hizo tende, lakini kadri siku zinavyokwenda zile tende zinapungua. Na hapa ndugu mtazamaji, nataka uwe makini, hudhurisha moyo wako, yape usikivu masikio yako, ili uweze kumfahamu jini huyu wa chuma ulete. Usigombane na wafanyakazi wako wanakuibia, wakati mwingine kumbe ni jini wa chuma ulete anayetumiwa na wachawi kwa ajili ya kukufilisi wewe katika biashara yako. Sasa Abi Ayyub al-Ansar anasema tumehifadhi tende katika mfuko, fakuntu arahu yanqusu kulla yaumi min ghairi an na'khudha shay'an, nikawa mimi naona zile tende zinapungua kila siku pasina sisi wenyewe kuchukua chochote katika hizo tende. Kesi hii nikaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipofika kwa Mtume nikamuhadithia, Mtume akaniambia tilka jinniyan Au ghul ya Aba Ayub, ewe Abi Ayub, huyo anayefanya kazi hiyo ni jini au ghuli, jini wa chuma ulete. Yaakulu taamaka, ndiye anayekula chakula chako. Wasatajiduha hirra, na ukimfuatilia ukamchunguza utakuta jini yule amevaa sura ya paka. Kama tunavyofahamu, hawa majini wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika maumbile walioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wakawa katika maumbile haya haya ya wanyama tunaowashuhudia, tunaoishi nao. Hilo linawezekana, na ndio maana hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipoulizwa kaifa taati ljinnu ala jasadi linsani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia katika miili ya watu na hali ya kuwa na wao wana mili? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akawaambia inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa sababu majini wana uwezo wa kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, na wana uwezo wa kubadilika kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Kwa hiyo jini ana uwezo wa kubadilika akawa paka, ana uwezo wa kubadilika akawa mbwa, ana uwezo wa kubadilika akawa nyoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikishiwa kesi na sahaba wake Abi Ayyub al-Ansar, tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini? Anamwambia tilka jinniya au ghul, huyo ulomuona ni jini au yule jini wa chuma ulete anayeitwa ghul. Yaakulu taamaka, huyo ndiye anayefanya kazi ya kula chakula chako. Wasatajiduha hirra, lakini ukimfuatilia ukamchunguza utakuta amevaa sura ya paka. Fa idha raaitaha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Aba Ayyub, anamwambia ukienda nyumbani kwako utakapomuona huyo paka, faqul, basi sema bismillahi ajibi rasulallah. Tamka maneno haya. Maneno haya yana maana kwa jina la Allah, itikia wito wa mtume wa Allah. Basi Abu Ayyub al-Ansar akaondoka kwenda nyumbani kwake, anasema fantalaqtu albaita, nikaenda nyumbani. Fa idha sanuru fi tamri, tahamaki ghafla, nilipofika nyumbani ninamuona paka akiwa jirani kabisa na tende zangu. Fakultu, nikasema maneno nilofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillahi ajibi rasulallah, kwa jina la Allah muitike mtume wa Allah. Fa idha hiya ajuzu jalisa, tahamaki ghafla yule paka anabadilika anakuwa bibi kizee aliyekaa kitako. Fakultu, pale pale nikamwambia yule bibi kizee, ya aduu Allah, ewe adui ya Mwenyezi Mungu, intaliq ila rasulillah, sikuachi, twende kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqalat unshiduka Allah ya Aba Ayyub, yule bibi kizee akasema ninakunasihi kwa jina la Allah, ewe Abu Ayyub, idha taraktani, utakaponiachia na ukanisamehe, falan auda, sintorudi mimi tena kwenye tende zako na sintofanya kitendo hicho nilichokuwa nakifanya. Abu Ayyub al-Ansari anasema fataraktuha, nikamuacha. Nilipomwacha, thumma ghadautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asubuhi nikaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipofika kwa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, ma faala rajulu wa asirahu, amefanya nini huyo bwana na mateka wake? Yani bimaana umefanya kitu gani na huyo ulomteka? Ndilo alikuwa akikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Ayyub al-Ansari anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia akhadhtuha ya Rasulallah, nilimkamata ewe mtume wa Allah, fa anshadatni, akanibembeleza sana, fataraktuha, nikamwacha. Fahalafat an la taude, akaapa kwamba hatorudi tena kufanya kitendo kile. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kadhabati fa innaha sataudu, amesema urongo, hakika yule kiumbe atarudi, jini huyo atarudi. Abu Ayyub al-Ansari anasema fantalaktu, nikaondoka kurudi nyumbani. Fa idha sanur fil baiti, tahamaki ghafla nikamkuta tena paka ndani ya nyumba yangu. Pale pale nikazungumza kwa mara nyingine tena yale maneno alionielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu bismillahi ajibi rasulallah, nikasema kwa jina la Allah muitike mtume wa Allah. Yule bwana akabadilika akawa bibi kizee, akanibembeleza tena, Akasema, unshiduka Allaha ya aba Ayube, ninakunasihi kwa jina la Allah ewe Aba Ayube, idha taraktani, utakaponiachia, fawallahi lan auda abadan, ninamuapa Mwenyezi Mungu sintorudi milele. Fataraktuha, Abi Ayub al-Ansari anasema nikamuachia. Thumma ghadautu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaniuliza, ma faala rajulu wa asirahu, kitu gani umefanya pamoja na mateka wako? Akasema Abi Ayub al-Ansari kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemkamata tena, lakini kanibembeleza sana na amesema hatorudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kadhabati innaha sataudu, amesema uongo, hakika jini huyo atarudi tena. Abi Ayyub al-Ansari akaenda nyumbani kwake kwa mara ya tatu, kamkuta yule paka kazungumza maneno yale yale alofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzungumza, yule paka kabadilika, kawa bibi kizee amekaa kitako. Abi Ayyub al-Ansari anasema, kwa safari hii, ya adu wallah, ewe adui ya Mwenyezi Mungu, zaamta annaka an la taud, ulidai kwamba hautorudi, lakini umerudi na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bibi kizee, yule jini akasema, ya aba Ayyub, ewe Abu Ayyub, idha taraktani, utakaponiachia, fawallahi la uallimannaka shay'an, nitakufundisha kitu, idha qultahu, utakapokisema kitu hicho, hina tusbihu, pale unapopambazuka asubuhi, lan yadkhula bainaka shaitan, hatoingia kamwe baina yako wewe shaitani, hata tumsia, mpaka pale utakapofikiwa na jioni. Wa idha qultahu hina tumsi, na utakapoyasema maneno hayo pindi unapofikiwa na jioni, lan yadkhula shaitanu bainaka, hatoingia kamwe shaitani baina yako wewe, hata tusbiha, mpaka pale utakapopambazuka asubuhi. Qultu, Abu Ayyub al-Ansari anasema nikamuuliza yule shaitani, ma huwa, ni maneno gani hayo? Qala, akasema Ayatul Kursiyi, utakapoisoma Ayatul Kursiyi basi hatoingia shaitani baina yako wewe. Hata wale wanaosumbuliwa na majini ambao ni ghuli, majini wa chuma ulete, watakapokuwa wakisoma katika biashara zao Ayatul Kursiyi, basi jini wa chuma ulete hawezi kuingia. Au unaweza ukaiandika Ayatul Kursiyi ukaiweka mahala ambapo wewe unahifadhia pesa, jini wa chuma ulete kamwe hawezi kufanya lolote juu ya pesa yako. Basi mashaitani hawa ni viumbe wabaya sana, wanaweza wakasababisha umaskini kwa mtu. Kwa mfano hawa majini wa chuma ulete, maskini mtu anajitahidi, anafanya zake biashara kwa juhudi kubwa, anauza, anapata pesa, lakini jioni anafanya mahesabu, yale mahesabu au ile idadi ya pesa anayoipata hailingani na yale mauzo aliyouza mchana kutwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa silaha, na hakuna silaha kubwa kama Qur'ani hii, lakini kwa wale ambao wanaojua siri zilizomo ndani ya Qur'ani. Hivyo basi itumieni hii Qur'ani ili muweze kujinusuru dhidi ya maadui mfano wa hawa maadui wa chuma ulete. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.